Kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga amelazwa katika hospitali ya Nairobi kufanyiwa matibabu katika kile kimetajwa kuwa ni uchovu baada ya ziara ndefu katika eneo la Pwani. Kwa mujibu wa nduguye Oburu Oginga, Raila yuko hospitalini kupata mapumziko na hali yake siyo ya kutia wasiwasi. Tunajiunga sasa na mwandishi wetu Murimi Mwangi ambaye anafuatizia taarifa hiyo. Murimi, karibu sana kwenye taarifa za leo mashinani. Hebu tupashe ni yapi yanajiri kutoka hospitali ya Nairobi?
Nam, shukran sana Nick. Tunachokisubiri kwa sasa ni taarifa rasmi kutoka kwa wakaguzi wa aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga, wakisema kuwa watatoa taarifa hiyo kufikia adhuhuri mchana wa leo, na ni kufuatia kule kutibiwa kwa Raila hapa katika hospitali ya Nairobi. Tumefahamishwa kuwa alifika hapa jana jioni akilalamikia kile alichokitaja kuwa maumivu na uchovu, na wakaguzi waliomfanyia uchunguzi hapa wakasema kuwa sio cha kutia hofu tu, lakini wahitaji mapumziko. Lakini kufikia sasa wangali hawajatoa taarifa rasmi, na tunatarajia taarifa hiyo kutolewa baadaye siku ya leo. Nick.
Taarifa ambazo zimeweza kutolewa ni kwamba siku ya jana Raila alifikishwa hospitalini, lakini baadaye ambapo ni asubuhi ya leo akaweza kurejeshwa tena hospitalini. Pengine yameelezwa zaidi kando na yale yamekuwa ama kando na safari yake ya pwani ya Kenya.
Naam, kakake mkubwa Oburu Odinga amekanusha taarifa kuhusu kuachiliwa kwa Raila kuelekea nyumbani jana. Manake yeye yuasema kuwa alifika hapa siku ya jana akafanyiwa kaguzi na matokeo ya kaguzi hizo za kiafya hayakuwa yametolewa kufikia jana jioni wakati Oburu alipoondoka hapa katika hospitali ya Nairobi. Na hivyo ni pamoja na kaguzi hizo ama matokeo yake ambayo yatakuwa yakitolewa na madaktari wake kirasmi watakapozungumza baadaye leo, ila wanachokilalamikia ama alichokuwa kikilalamikia wakati alipofika hapa katika hospitali ya Nairobi ni uchovu na maumivu ya mwili. Utakumbuka kuwa wikendi iliyopita amekuwa katika maeneo ya pwani akipigia debe mchakato mzima wa BBI, na pia tumemuona kule Matungu kwenye kampeni za uchaguzi mdogo uliofanyika hivi juzi. Lakini kando na hayo, Oburu alipozungumza na mwenzangu Brenda Radido awali, aliweza kutaja kuwa miongoni mwa kaguzi ambazo kinara wa ODM alifanyiwa ni pamoja na zile kaguzi za maradhi ya korona, na kwamba matokeo yake hayakuwa yametoka ama hayakuwa yametolewa kufikia jana wakati Oburu alipoondoka hapa hospitalini. Lakini kirasmi tunatarajia hizo taarifa pamoja na matokeo na hata hali ya kiafya ya Raila Odinga kutoka kwa wakaguzi wake watakapozungumza baadaye siku ya leo. Nick.
Nam, asante sana Murimi Mwangi. Bila shaka mtazamaji, hiyo ni taarifa ambayo tunazidi kuipa kipaumbele hapa ndani ya taarifa zetu za leo mashinani. Baadaye utakuwa unapata kwa kina kuhusiana na hali yake kiongozi wa chama cha ODM Bwana Raila Odinga ambaye anatajwa kuwa katika hospitali ya Nairobi katika kile ambacho kinatajwa kwamba anapokea mapumziko baada ya ziara yake ya pwani ya Kenya. Hebu tuelekee kule magharibi.